Yaani kila sehemu unakaa tu. Mbona kwa mbishi hapo?
Hivi mbona kaka sasa hivi mimi sikuelewi?
Unielewe nini?
Mbona sikuelewi kaka? Yaani wewe muda wako kwenye pombe, hata uangalie huko nyumbani ndo nini kaka eh? Mbona mimi nashindwa kukuelewa kaka yangu? Upoje kwani sasa hivi?
Sasa mimi nimefanyaje?
Upoje kwani sasa hivi kaka? Na nikwambia wewe baba wangu.
Yaani mimi nimetokea huko nimekunywa pombe zangu na kuja hapa nakuta ubwabwa hauna mboga kweli.
Ndo nini? Wako unashinda kutafuta mboga? Yaani wewe kila siku kwenda kwenye mipombe tu, yaani hujui umuhimu hapa nyumbani, unaondoka tu maana yake nini?
Hii nyumba nani kapewa ulisi?
Hata kama umepewa wewe, lakini sisi wote ni watoto wa baba au? Uache hata hela ya kula wala cha nini?
Sasa uelewi nini?
Kipi ambacho sielewi?
Wewe mwanaume wewe, najua kutafuta wewe.
Hata kama mimi ni mtoto wa kike lakini wewe ni wa kiume na tumepewa wote.
Unaniwekea mimi chakula ambacho hakina mboga.
Kipi ambacho sielewi?
Shoga, kuna nini kwani eh? Wewe mpumbavu wewe. Mwambie shoga kuna nini kwani?
Siri hapa jamani.
Hebu wewe nyamaza na wewe.
Kuna kukana.
Ne wewe vipi na wewe malaria wewe?
Wewe kabila gani kwani? Kafanyaje? Eh?
Yaani hapa sijui hata lipoje.
Sikia nikwambie my dear.
Hela gani? We.
Na kama huyu ni maela wewe, yaani kila siku kwenye pombe kwenye pombe. Kunywa mipombe muda wote umelegea legea tu kama mtoto wa kike.
Sikia nikwambie kwanza dada yako anaita madanga, anahangaika kwa tafuta hela, hapo unakuja unasema sijui ni nini. Yaani wewe mpumbavu wa akili kweli.
Yaani wewe kwa hiyo kila siku unadanga, unanunua mavitu kumbe ya kudanga.
Yaani wewe mama Muza si hata upoje yani.
Ndio, yaani tena juzi sikuwa tembea na mzee Juma, sio wewe, ndio wewe.
Wewe unachanganya, toka hapo, usitugombane na ndugu yangu.
Mwambie.
Naomba utoke hapo.
Wewe sikia nikwambie, wewe si ndio unakujaga na kibwana zako pale mnakula nyama au sio wewe? Unajisaulisha, unadanga kwanza tu.
Toka nyumbani kwangu.
Nani anakuchanganya?
Unatugombana, naomba utoke.
Yaani kumbe unadanga ndio unatafuta hela hiyo.
Ndio unakula cha mwanaume mwenzako, hata aibu huna.
Hapo nitakujaga nikupige wewe.
Jaribu, jaribu.
Tunakoelekea.
Hapa
Unashindwa kutafuta kila siku kwa cha wanaume wenzako tu.
Kwa hiyo nabisha.
Ndio nabisha. Yaani kwa hiyo mpaka nimebidi kudanga mimi wako unapata mwanaume mwenzako kwa wewe mtoto.
Sasa kudanga. Yaani pia nitakujaga nikupige wewe. Hapo nitakujaga nikunyoshe shingo hiyo.
Uniacha shingo ipi?
usimguse. Usimguse, usimguse, mwache. Sasa unamgusa nini wewe naye?
Msaidie Mamuza. Mamuza, kuwa basi na huruma. Huyu hapa ni binadamu mwenzetu.
We mtoto koma.
Kuwa basi na roho nzuri. Huyu mwenzetu huyu, binadamu mwenzetu huyu.
We mtoto unamfundisha nani kuongea?
Leo huyu hapa amedondoka amezimia. Unashangaa tena kesho mwanao anakuja kuzimia, utajisikiaje hapo?
Ubebe tumpeleke sasa, unamshangaa nani? Mimi nawaambia hao. Mbebeni, twendeni. Nyumbani kwao wanapajua, twendeni.
Mweke hapa.
Basi elewi, hebu tuko. Nani kawambia muleteni huyu kwangu?
Mama Muza.
We koma. Mimi nimekuambia umlete, kwambia saa ngapi umlete? We koma, samahani. Saa ngapi mimi nimekuja nimesema huyu umlete? Mimi nilichokisema huyu mtu Hapa.
Labda nikupe yani historia kidogo. Huyu sisi, huyu ndugu yako sisi tumemuokota. Na huyu hapa nani? Huyu mama Muza huyu. Akasema tumsaidie, ndo na ndo yeye katuonesha hapa, akasema anakaa hapa.
Cha kufanya tu mrudisheni huko mlikomtoa.
Hivi mimi saa ngapi nimekwambia umlete huku? Eti kijana mbona unaniharibia CV mimi?
Huyu ndo ulisema tumlete huyu huku.
Wewe usinichanganye, usiniharibie kizazi. Hebu ongea naye vizuri huyu. Ulipomtoa hujui mbinguni au? Ha? Hujielewa, hujitambui.
Tumemsaidia sisi huyu.
Maana mimi nashangaa mnakuja yani moja mbili tatu, yani nampeleka wapi mimi? Kwanza simjui.
Kielele kama mkojo asubuhi, chefu.
Sisi tumemkuta njiani kule kadondoka. Huyu hapa kwa maelezo ambayo mimi huyu nani huyu kanipa.
Mtoeni bwana huyu, mimi simjui.
Hapa huyu mimi simtoi.
Simtaki.
Sasa huyu unamwachia nani?
Amnazo. Kichwa kimeyumba, ladies this. Wewe.
Msaada wangu umeishia hapa. Baba, mimi naenda, simtoi huyu, naenda. Kwa hiyo sisi kama Wasamaria wema tumeamua kumsaidia na tumemleta hapa, lakini huyu hapa huyu katuonesha tumlete hapa, akasema ndo kwao.
Usinichanganye nakwambia wewe. Sikia nikwambie, ulivyokuwa unambeba kule ulikuwa unajua unampeleka wapi? We za mwabwa eti, we bwabwa mama. Eti we mama nakuuliza.
Mmemtoa wapi huyu?
Tumemtoa barabarani.
Sasa mrudisheni huko.
Hawezi kurudi huyu.
Blaza.
Anajipendekeza mtu mwenyewe alisema, na wewe dogo unasubiri nini? Ondoka hebu hapa.
Tasikia bibi, mimi siwezi kulea wagonjwa au sina muda wa kulea wagonjwa.
Hebu basi tuache ujinga, tuzungumze kiusahihi.
Unashangaa nini? Halei kituo cha watoto yatima huyu. Mbebe ndugu yako uondoke.
Huyu kiukweli tu kiukweli. Mimi hapa huu kwenye huu mji mimi sio mgeni. Huyu nikimbeba mimi nampeleka wapi?
Ulipomtoa. Bwana, hebu babaja vizuri, unaongea maneno gani? Ongea umenyooka mtoto wa kiume, wewe unatakaje kwani?
Sasa nasemaje? Mimi msaada wangu umeishia hapa.
Mbebeni ondoke naye.
Nani ambebi? Mimi simbebi. Mimi nimemfikisha hapa, simbebi. Msaada wangu umeishia hapa. Baba, naenda. Baba, mimi naenda. Sitaki shida na mtu. Naenda, naenda.
Wewe.
Naenda, sitaki shida na mtu.
Eti anaaga kwani alipokuwa anakuja hapa aliaga?
Unamshangaa hivi ana akili kwanza?
Na wewe unasubiri nini tuondoke bwana?
Kuwa na heshima basi.
We mtoto, we mtoto wewe. Mtoto ametumwa. Sikia nikwambie. Huu ni mzigo umekuletea uchafu. Mimi nashangaa kwanza. Sikia nikwambie, wewe unaona tu unachelewa. Baba, fanya kazi. Huwezi kukaa na takataka kama hili.
Mzima kabisa huyu.
Mimi nishakwambia mapema. Fanya kazi, unazubaa nini wewe?
Sasa ndugu yangu, hapa naona hapa kidogo ni tofauti na mwanzo jinsi nilivyokuja hapa.
Eh.
Hapa hivi kidogo una maendeleo.
Ah, ndo mambo mdogo mdogo, si unajua tunaendelea kupambana tu.
Ya, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Maendeleo yanaonekana, ni jambo zuri, ni jambo la heri.
Ah, kweli kabisa namshukuru Mungu nimefikisha mpaka mahali hapa.
Ila unajua kuna kitu kidogo nilikuwa nataka nikuulize.
Mm.
Mimi hapa, yani nina jambo moja ambalo kuna muda nikiwaza, yani nashindwa kulitatua mimi kama mimi.
Eh, niulize. Jambo gani hilo?
Juzi mimi nilikuwa nimelala na nikaota. Mbaya zaidi nimemuota marehemu bibi yangu. Kwa hiyo yani nashindwa kuelewa sasa hii ndoto niliyoiota.
Umesema umemwota marehemu bibi yako. Sasa yani ilikuwaje?
Sikumbuki, yani ninachokikumbuka mimi hapa kwamba nimeota.
Sasa hiyo ilikuwa ni ndoto au?
Hiyo ni ndoto, yani ni ndoto kwa sababu nimeota ni ndoto.
Ah, basi sawa. Sasa mimi kuna story nilikuwa nataka nikwambie. Hata mimi kuna kitu kipo moyoni mwangu. Najiuliza. Maana hapa kijijini nimeota kuna jambo litakuja kutokea kubwa sana. Maana nikiota lazima kitu kije kitokee.
Yani kuna kitu kitakuja kutokea hapa kijijini na wewe ndo umeota.
Ndiyo.
Wewe.
Ndio mimi hapa.
Asa, yani najua usinichanganye. Yani wewe Nicheke kwanza. Hivi wewe, yani toka lini wewe ukawa na hayo maono ambayo unasema eti mimi nikiota kitu lazima kitokee? Wewe ushakuwa mwamposa? Haya, ushakuwa mganga wewe? Una mizimu wewe baba? Acha uongo, alafu hayo maswala hayo uwaga wanayatumia wenzako matapeji siku hizi tena uwaga watapeji watu hivi face to face. Wanatumia kwenye simu ndio utakuta wale watakupigia, halo, naongea sijui na nani. Hao ndio uwaga wanafanya hizo tabia.
Sasa mimi nakwambia ukweli. Mimi sikudanganyi na huo ndo ukweli. Kuna jambo kubwa litakuja kutokea hapa kijijini na sitanii. Maana kuna vitu vingi vimetokea na nilikuwa naota kabisa.
Jambo litokee hapa kijijini. Baba, acha uongo bwana wewe. Acha uongo. Yaani wewe acha uongo. Huo uongo mimi siutaki. Toka lini hivi wewe ukawa na hayo manani? Toka lini?
Sema uwezo ukanielewa.
Nani? Mimi hapa nilikuwa naenda hapo kwa mzee Ikomo hapo. Na wai usinidanganye bwana. Na baadaye nitapita.
Basi sawa wewe, mimi nimeshakwambia wewe tu. Iwe siri yako.
Alafu malizia hiyo hapo usepe.
Naye kaka basi moja tu niongeze.
Malizia usepe.
Wewe naye nini, acha apige kitu hicho.
Mama muuza, shoga yangu.
Vipi ne, kuna nini?
Hebu ongeza hapo, naye kaka anataka kuzingua hapa.
Geta bia hapo.
Hivi unadai shilingi ngapi?
Nakudai 5,000 leta.
Nitakulipa kwani hela nini?
Huu naye unamuelewa?
Hela karatasi tu.
Wacha wewe.
Wewe naye bro, basi simulipe shoga yangu aondoke.
Wewe bwana nini?
Ah.
Kubali yaishi.
Alafu naye malizia hapo usepe.
Umemwona kule anaficha yule kule. Umemwona anaficha mziki yangu.
Ah, kaka bwana unazingua, usiniache mimi hata moja.
Msepa hapo sitaki nikiongea unasepa.
Na wewe nani wewe.
Uelewe au?
Sasa nipo kwa shoga yangu.
Nishakuzoea mpumbavu mkubwa wewe. Yaani kila siku huna hata aibu, unaficha tu enkeni yangu, unaiona nyuma nyuma ili nisijue. Najua nimezihesabu zipo 1 2 3 4 5 6 7.
Wewe.
Shoga yangu wewe naye usinyamaze kwanza.
Njoo huku bwana mama Muza, achana huyu hapa.
Unalipia.
Hana hela huyu.
Unalipia.
Change naitaka.
Hapa tu tunapokuletea.
Na wewe chenye usichukue, chukue nyingine.
We hela ngumu. Wewe zote nimewabeba.
Kwanza nakudai na ya juzi. Nakudai na ya juzi hapa.
Basi kama vipi utanidai mimi?
Kata moja kwa moja.